Zenu. My Swahili is not good. Jamani, hii ni platform nzuri kwetu sisi waigizaji, platform nzuri kabisa. Moja kati ya matatizo mengi ambayo tuko nayo Tanzania when it comes to movie industry ni uuzaji wa kazi zetu. DVD ilikuwa ni soko letu la kwanza, lakini duniani kote, nyinyi ni mashahidi, DVD ni soko la tatu. Soko la kwanza ni theaters. Movie ikishatolewa inapelekwa kwenye theaters, na ikipelekwa kwenye theaters tayari imeshakuwa imerudisha hela na faida. Sawa. Soko la pili ni online kama ambavyo iko MPTV, na soko la tatu ndio inakuwa DVD. Lakini sisi tumekuwa tukifanya DVD kama soko letu la kwanza tangu industry hii ya Bongo Movie ianze. Labda niseme tangu movie ziwe kazi ya kupeleka chakula mkate 2010. Kila siku nasemaga 2010 ndio movie imeanza kuwa kazi rasmi ya kupeleka chakula nyumbani. Siku zote nyuma ilikuwa inafanyika, lakini ilikuwa inafanyika kama kazi tu, na watu wengine walikuwa wanaweza kufanya kazi ya movie, lakini wakawa wanafanya kazi zingine, ikimaanisha kwamba movie ilikuwa haitoshi kuleta mkate nyumbani. Lakini kuanzia 2010 ndio ilikuwa inatolewa macho sasa kama kazi ambayo inaweza kutoshesha mkate na familia zikaendelea vizuri. Sasa kuanzia pale mpaka sasa hivi DVD imekuwa ni soko letu la kwanza. Malipo yetu yote yalikuwa yanategemea DVD. Ndio tunarushaga kwenye TV hizi za kawaida, lakini payment zake si nyingi sana, ni payment kidogo sana, lakini zinakuwa tayari zimeshaonekana kwenye DVD. Hawa mabwana MPTV walivyokuja kwangu na kunieleza kuliko hiki, I mean, kuhusu hii, nilisema hii ni mkombozi. Kwa nini hii ni mkombozi? Pesa ambazo zinatoka kwa filamu ambayo haijaonyeshwa, Duma hawezi kusema kwa sababu kipato ni siri ya mtu, lakini inakaribia kurudisha hela, na hii inafanya sasa tuwe na uwanja mpana zaidi wa kutengeneza filamu ambazo ni bora. Ndugu zangu, nawaambia kitu kimoja. Moja kati ya vitu ambavyo vinafanya industry isiende mbele ni budget. Unaweza ukapata hela kwa mtu ukakopa ama ukatumia hela zako, lakini ukiangalia kwamba zile hela hazirudi, ni ngumu mtu kuingiza hela zako nyingi katika hii kazi, kwa sababu a producer, apart from yeye ni producer anatengeneza, producer yoyote hii, yeye ni businessman, na mtu yoyote ambaye ni mfanyabiashara anaangalia faida. Sasa kama platform zilizokuwepo hazitoshi kurudisha hela, mtu hawezi kuinject hela nyingi, na ndio maana mnaona filamu zetu tunazifanya kwa mtindo wa low budget movies, movies zenye budget ndogo. Lakini tukipata platform kama hii ambayo sasa nasema nikitengeneza movie yangu nitaanza kuingiza MPTV, nitapata hela, kwa sababu hao mabwana wana hold movie kwa mwaka mzima, watu wanaangalia kule, na dunia inavyokwenda ndivyo ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo huwezi kukwepa dunia inavyokwenda. Dunia inakwenda kimtandao, wewe ukienda kianalog utakimbiwa. Kwa hiyo mabwana walivyokuja, mimi nilifurahi sana, kwa sababu hii ni platform nzuri, alafu hela wanayotoa ni nzuri, na nyinyi mmesikia mashahidi hapa. Hizi online zote nyingine unaambiwa kwamba kitakachopatikana ndio tutarudi, lakini Duma ni shahidi, ameshavuta mkwanja wake, anayemdai anaweza akamkimbilia sasa. Umenielewa? Ameshavuta tayari kabla haijaanza hata kufanya nini, kuuzwa. Kwa hiyo hii inampa huyu fursa wa kutengeneza filamu nyingine. Akishamaliza hapa sasa, ataitupa kwenye DVD, atapeleka kwenye ma TV mengine. Umeona? Sasa DVD kwetu imeanza kuwa second market. Na kama angeweza wakati anazindua, sijui ulionyesha Mlimani City. Kwa hiyo theater imekuwa ya kwake ya kwanza, online imekuwa ya pili through MPTV, alafu DVD itakuja mwisho. Kwa sasa tunakwenda, yes.
Sorry, sorry. Hapo nisaidie tu. When we have a new movie, we are first launching it in the cinema, then we put it on online actually. We are giving producers an opportunity. We didn't want to say this, so we are starting movie mpya. JB ukiwa na movie, tunaizindua sinema kwanza.
I'll do it in Swahili. You know I'm good.
Yes. Tunaizindua kwa Kiswahili then.
Tunaweka kwenye online.
Yeah.
Nafikiri mmemwelewa kwamba wanatoa hiyo offer pia kwamba movie ikiwa mpya Wanaizindua pale kwenye cinema, watu wanaiangalia, and I think tukizindua kwenye cinema itaonyeshwa at least a week there.
Yes.
Si ndio? Kwa hiyo tutakuwa tumeshapata yale mapato tayari ya theater kama ambavyo duniani wanafanya, na kwa sababu tumejipanga kuitangaza ile movie, we do hope kwamba ile one week at least kama haikurudisha, lakini three quarter ya hela itakuwa imerudi, alafu inawekwa humu MPTV for one year.
Yes.
Am I right? Correct me if I'm wrong.
Yes.
Tunaiweka humu for a year, then tunamrudishia mwenyewe, alafu anauza kule. Mimi kwa mimi nguvu yangu kwa wasanii ni moja, niko nao karibu, wananichukulia mimi kama baba regardless my age. Kwa hiyo I have that power kwa convince maproducer warudi tena. Maproducer wengi wa Kitanzania wamesimama kutengeneza movie kwa sababu kama wafanyabiashara waliona kuna tatizo kubwa katika mahali ambapo wanaweza wakapata hela zao. Kwa muda mrefu sana tulikuwa na msambazaji mkubwa ambaye alikuwa na play a monopoly part. Nikisema a monopoly part mnaelewa? Kama huelewi nyosha kidole, tusione haya hiyo. A monopoly part. Na hii ikafanya kwamba huna nafasi kubwa ya kunegotiate. Na ndio maana mlikuwa mnatucheka hata katika mikataba yetu kwamba you guys, nyinyi ni wajinga sana, mnauza haki zenu, mnafanyaje? Lakini tulikuwa hatuna huo wigo, ilikuwa either you sell it or uende ukaangalie na familia zako. Tulikuwa hatuna alternative. Lakini sasa unaweza ukatengeneza ukaweka kwenye theater kwa a week or 2 weeks, ukaitupa hapa MTV, then ukarudi kwa ajili ya kuuza DVD. Tena kule kwenye kuuza DVD, kwa sababu ni third market, unaweza hata usiende. You can send even your production manager and go to bargain about that. But kwa sababu umesharudisha safe way kabisa, njia salama kabisa. Na Watanzania ambao mnanisikiliza na mnaniangalia through MPTV, tuna uwezo mkubwa sasa wa kutengeneza movie zenye quality, kwa sababu tuna uhakika tuna platform nyingi za kurudisha hela. Na sasa tegemeeni movie zetu zishutiwe katika kamera ambazo mmekuwa mkiziona na mkidream kuziona. Waigizaji tunaweza kufanya sasa collab na mwigizaji yoyote, kwa sababu tunaweza tukawalipa. Unajua, kama hakuna uwezekano wa kurudisha hela, hizi zingine zote tunazoongea ni hadithi. Hakuna mtu atakuuzia script nzuri, kwa sababu script, mwandishi anaweza akawa na script moja tu kwa nimelipwa vizuri kwa nafasi hii ya kuwa brand ambassador and I'm very happy kwa kipato, lakini nawaahidi MPTV, nawaahidi wa Tanzania kwamba hii kitu itafanya kazi vizuri, kwa sababu moja kati ya sifa zangu, sichezei timu inayoshindwa. Nikiweka mguu wangu lazima iko kitu kiwork, and I'm assure you this year things will work. Worry out. Yaani mtu aliyekushauri wewe uje unichague mimi, huyo ni mtu sahihi sana. Mimi ndio mtu sahihi katika nafasi hii. Ndio tutapata filamu ambazo ni nzuri, na kitu kingine ni kwamba Kesi tumefanya naye kazi hapa. Anajua mazingira ya hapa, anajua maproducer, anajua wasanii. Kwa hiyo tuna nafasi nzuri sana ya kuhakikisha kwamba filamu zitakazowekwa katika MPTV ni filamu ambazo Watanzania wanazitaka. Tunajua taste yenu. Si tunaona Instagram, tunajua hizo taste zenu za mambo yenu mnayoyapenda yapenda, tutawawekea humo. Tutawafanya muwe happy na msahau shida zenu. Hii ndio kitu ambayo imetuweka hapa mbinguni. Naitwa Jacob Steven, Bonchik Bonjen. Bonchik Bonjen ni vijana vibonge na watanashati, lazima muelewe. Nimeoa na mke mmoja tu, pamoja na hizo kelele zenu mlizofanya wiki hii, na only one wife. Alafu kizuri kuliko chote, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo. Kwa hiyo nitafanya kazi hii kwa ufanisi. Once again, thank you, Mr. Thank you, sir. Thank you. Yes. When it comes to movie, kuna kitu kinaitwa specialization and division of labor. Sijui nikisema hivi naeleweka? Mgawanyiko wa kazi katika kitu chochote. The problem is when we are watching movies, tunafikiri kwamba those guys ambao tunawaona ndio wamefanya kile kitu kionekane. Hatujui kuna watu nyuma ambao wanatumia nguvu nyingi sana ili kile ambacho kinaonekana Iende. Na katika utafiti wangu nilishawahi kuzungumza hili, nilikuwa nafanya kazi zote, nilikuwa nafanya kwenye other movies, nilikuwa nafanya kazi ya director, kazi ya executive producer na kazi ya acting. Lakini moja ya vitu ambavyo tuna matatizo navyo ama hatuna wengi ni maproducer. Tuna waigizaji wengi Tanzania kuliko nchi yoyote East Africa. Na ndio maana unaona hata Kenya wapi wakija wanachukua waigizaji hapa, lakini hatuna maproducer wengi. Kwa hiyo mimi niliona kwamba kuwa producer ni kazi ambayo itanisaidia sana na itaisaidia nchi hii kuliko kuwa actor. Ni rahisi kuzalisha ma-actors wazuri kama producer atatengeneza timu yake nzuri. Kwa hiyo mimi kutoonekana kwenye movie, lakini nikawa nazitengeneza movie zingine ambazo mtazipenda, nafikiri bado nitakuwa naonekana kwenye movie. Kitu tusichojua ni kwamba actor ana act kutokana na vile director anavyotaka. Kwa maneno mazuri ya kifilamu, director ana act scene zote ambazo unaziona, lakini nyuma ya kamera. Kwa hiyo sasa hivi mimi nimechukua kazi kubwa sana na naweza, ndio maana mlifurahia filamu ambazo nilikuwa nyuma ya kamera. A good example is Cha Usiku and Bado Natafuta, ambazo nimezitengeneza na kuzidirect kwa mkono wangu. Kwa hiyo swala la kusema kwamba mimi sitaonekana kwenye movie bado lipo, lakini nitakuwa nazitengeneza, si ndio? Zikiwa zinatengenezwa zitakuwa za Jerusalem, zitakuwa za kwetu. We have waigizaji wapya kama kina Duma wa vijana, we have Kasi Kabuta, we have Gabo, we have Hemedi. Tuna waigizaji wengi sana. Lakini je, tuna maproducer wengi? Ukicount maproducer kweli ni wachache. Kwa hiyo hili swala la kwamba nitaonekana au sitaonekana is not an issue. Issue ni tutaweza kutengeneza filamu ambazo zitasema kwamba Tanzania sasa hivi wanatengeneza movie nzuri. Kwa hiyo we need a team. Tunataka tupate platform kama hizi ambazo tunaziona, ndio vitu ambavyo tunalilia. Tumekuwa tukishabikia habari nyingi sana nzuri nzuri ambazo tunazipenda, tunazijua wenyewe. Tunaomba mtusaidie katika hii platform, si kwa ajili ya JB, Richi, Ray, Wema, Kajala na wengine tu, hapana. Hii platform ikizidi kuendelea itakuwa ni faida pia hata kwa watoto wako, kwa sababu kama tutaweza kutengeneza platform nzuri ambazo zinatoa kipato kizuri kwenye industry hii, ni faida pia kwenu. Kwa hiyo tutengeneze ama tutangaze kwa faida yetu wote. Hebu tuweke nguvu kutangaza hiki kitu. Tumejaribu mara nyingi sana, lakini kama nilivyosema tulikuwa tunakimbiwa na wakati. Sasa hivi mambo yanakwenda kidigital. Hebu tutangazieni watu wafahamu. Kiubebe ukubwa ule. Mimi kwa nafasi yangu nitakuwa naongea na wasanii kila siku. Kwa sababu ni ukweli, nyinyi mnasema filamu zimeshuka. Filamu hazijashuka, filamu hazitengenezwi kabisa. Unajua kushuka ni kitu kimoja na kutokutengenezwa ni kitu cha pili. Hizo mnazoziona zina kama miaka 5. Filamu mpya ambazo zimetengenezwa kwa mwaka huu na mwaka jana, including hii ya mdogo wangu Nipe Changu, hazizidi 6. Si ndio? Hazizidi 6. Watengenezaji wa filamu wamesimama. Mimi na miaka karibu 3 sijatengeneza filamu. Kwa hiyo hebu tusaidie hii industry irudi. Industry sio kwamba filamu zinatengenezwa mbovu, filamu hazitengenezwi. Watu hawajatengeneza sinema karibu miaka 3. Kwa hiyo tuwa motivate kwamba wanaweza wakarudisha hela zao, kwa mfano wa Duma kwa hela aliyopata, ili warudi watengeneze. And this time watatengeneza vizuri. Msiache ku criticize, endeleeni kutukosoa, lakini give them hope ili waende.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.